Karibu wapendwa, karibu tena wapendwa wa Bwana, karibu wa ndugu, karibu wajoli wa Kristo, karibu wajoli, tuendelee kujiunga ili tuweze kuzungumuza jambo la Mungu ama neno la Mungu kwa asubuhi ya leo. Ninapenda kuzungumuza na nyinyi ili tuweze kuzungumuza tena asubuhi ya leo. So kwa hivyo kama kawaida, mimi ni Evangeliste Baleke ambaye niko hapa tena na ninaendelea tena kuzungumuza na nyinyi. So kwa hivyo ningependa tu kuwaalika ili tuweze kuzungumzia jambo limoja la maana. Sana mama, karibu sana mtoto, karibu sana baba ambaye unayenifuata. So ninataka kuzungumza leo kama vile unavyoona jambo ambalo nililozungumza namna gani tuseme, ninasema kusimama imara katika kila hali yoyote. Leo nilipenda tuongee na nyinyi kwa asubuhi ya leo ambayo niko hapa na kutoka kazini, nataka tuzungumuze, tuongee kidogo. Nataka tuweze kuongea kidogo kama vile mtumishi wa Mungu alivyoimba, alisema ya kwamba haijalishi mzee ambaye alitunga huu wimbo ya kwamba hakujua mazingira na hali alikuwa ndani, lakini ilibidi asimame imara. So swali langu leo ni kwamba wewe ambaye unaendelea kusimama katika kazi za Mungu na mengine yote, je, uko katika hali ambayo tunaishi ndani, je, unasimama imara? Na ndio nikasema kwamba leo tuweze kuangalia katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu. Danieli kitabu chake cha 6 ama chapter 6, tunaangalia sura yake ya kwanza tu nini, kwa sababu ninatembeza siwezi kusoma Biblia, lakini nitakupatia tu neno la Mungu ili uweze kulitafakari, uweze kulisoma, ya kwamba katika kitabu cha Danieli chapitre 6 ama chapter 6 ama kurasa yake ya 6, sura yake ya 6 mstari wake wa tutaanzia 1 pale, unaweza anza kusoma, utasoma historia za Daniel, namna gani Daniel na mfalme Dario alikuwa ameweka sheria. Na ukweli ni kwamba mfalme Dario hakukuwa na ubaya wowote, lakini wale wandugu ambao walimshawishi mfalme Dario ili aweze kumuweka Daniel katika aliweza kumfanyia Daniel ili aweze kuwekwa kwenye tundu la simba. Na kumbuka kuna watu wengi ambao tume give up, tumekubali kutoa, ku give in juu ya mambo ambayo tunataka kuyaishi, mambo ambayo tunaishi kwa sasa. Kumbukeni katika neno la Mungu tunaambiwa mambo mengi ya kwamba itafika muda ambapo mtakuwa na mambo ambayo yatawakujia, ambayo yatakuwa mazito, mambo ambayo yatakuwa mazito zaidi, ambayo yanaweza kuwaletea mashida baadaye. Lakini nataka kuambia hivi ndugu, usiangushe imani yako, simama imara. Usikubali hata kama watakufungia kuchukua chakula, hata kama watakufungia kusafiri, hata kama watakufungia kufanya kitu chochote, simama imara, usimame imara kama vile Daniel. Nikiangalia wakati wa Daniel, Daniel aliambiwa kwamba usiombe katika mji ambao alikuwa anaishi. Unaona, akaambiwa hatutaki kusikia mtu yeyote ambaye anaomba. Unaona, mpaka wakaamua kwenda kumchongea kwa mfalme Daniel, kwenda kuchongea Daniel kwa mfalme kwamba Daniel iko naomba na umekataa. Unaona, walifanya njama kusudi Daniel asiombe Mungu wake aliye hai. Nataka kukuambia hivi ndugu, usishawishiwe na mambo. Kuna mambo mengi ambayo yatakuja ya kukufanya uweze kustop vile vinye uko unamfanyia Mungu. Watakuletea sheria kukuambia hautasafiri, watakuambia kama hauchukui sindano hautasafiri, kama hauchukui sijui hautanunua kwa soko. Maandiko yako wazi, maandiko yanasema kwamba siku zinakuja hivyo vitu vitafikia. So hatutashangaa kwa sababu ni maandiko yameandikwa, ni vitu ambavyo viliandikwa. So ni dalili ambazo tunazozipitia. Ikiwa leo wanaweza kataa kwamba usisafiri, ni kwa sababu watakataa, kwa sababu wako wanatimiza maandiko. Wao wako wanatimiza ndio maandiko ambayo yaliandikwa katika kitabu cha Mungu. Na Sijasema kwamba msichukue masindano wala vipi, lakini kwa yule ambaye atajisikia, maana neema ziko tofauti. Neema ziko tofauti. Mungu alimpatia kila mtu neema yake. Kuna wale watazichukua na wataendelea kuishi na watapona, na kuna wale watazichukua hawataishi, na kuna wale watachukua hivyo hivyo. So ni neema, na kila mtu ana neema yake ambayo alipewa na Mungu. So kwa hivyo ningependa kukuambia, kukumbusha tu jambo moja, kukuambia kwamba Daniel katika nchi ambao walikuwa, Mfalme Dario aliposema kwamba lazima wainamie zile sanamu, yeye hakutaka kufanya kitu. Wakamkatalia mpaka Daniel asiombe Mungu. Lakini kumbuka, wanapokuambia usiombe Mungu, yamaanisha kwamba silaha yako wanakufungia, maana hiyo ndiyo silaha yako. So kwa hivyo nipenda tu kuambia kwamba usimame imara, usimame imara katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, kipindi kizito. Tumepita katika uvumi wa corona, tumepita katika kipindi kigumu cha corona. Mungu ametuponya, ametuepusha nayo. Lakini nafika kiwango fulani ambacho kinakuwa kizito sana, ambacho kinakuwa kia masharti, kipindi ambacho kinakuwa kia sharti, kipindi ambacho kinakuwa kia masheria. Lakini nataka kuambia hivi, nataka kuambia kama nani, Meshake, Shadrach na Abednego. Meshake, Shadrach na Abednego waliwaingiza kwa system, wakawaambia ya kwamba mkule chakula, lakini walikumbuka wakasema, tukiingizwa kwenye system, tukiingia hapa kwenye system, tulishwe hii chakula, tutakuwa tumepotea kabisa. Kumbe tuwe smart, tusikubalie tuguse hata hii chakula, maana kugusa yetu hii chakula ni chakula ambayo inachangiwa na miungu yao, ni chakula ambayo miungu yao inachangia, ni chakula ambayo hii mapepo na wengine wanachangia, na sisi tukihusika ndani tayari tumemuasi Mungu. Nataka kukuambia hivi ndugu mtazamaji, kuna vitu vingi vitakukujia katika ulimwengu, kuna vitu vingi vitakujia, lakini nataka kuambia simama imara, chukua msimamo wako ulio thabiti. Ikiwa Mungu alikukupatia neema ya kusimama, simama, atajua namna gani ata provide. He is the God who provide. He is the healer. He is the provider. He will provide for you. It doesn't matter hata kama wakifunga mipaka, wafanye nini, wakuambia usisafiri, Mungu atafungua njia pasipo wewe kuelewa. Atafungua tu. Mungu iko na uwezo wa kufungua njia nyingine yenye wewe mwenyewe hauwezi elewa. Unaona? So kwa hivyo usiogope, usishituliwe, simama imara. Ndio sababu waimbaji wakaimba aseme simama imara, utasimama imara, utashinda. Ukiwa naye Yesu utashinda. Tusishituliwe. Wanaweza tunaweza sema kwamba mataifa ama nchi zinaweza kuleta masharti mbalimbali kusema kwamba kutulazimisha tufanye vile vinye wanataka. Lakini acha nikuambie, huyu Meshake, Shadrach na Abednego na Daniel hawakukubali. Hawakukubali hata kama waliwalazimisha, wakawaambia kama hamtafanya hivi itakuwa hivi. Hawakuogopa, maana kumbuka Biblia inasema kwamba walikuwa watatu, wakajipata kuna wanne ndani katika tanuru la moto. Unaona, Daniel akaweka kwenye tundu la simba, na simba walikuwa njaa sana. Biblia inasema kwamba wale ambao walikuwa wanaenda kuwatupa ndani waliungua. Wale ambao walikuwa yani walikaribia tu moto hivi karibu wakaungua. Lakini nani, wakina Daniel, wakina Meshach, Shadrach na Abednego hawakuungua. Hawakuungua hata, wanakuambia hata linyoa halikunuka, hata halikunuka moto. Unaona? So na Daniel, zile simba hazikukua hata, zile simba hazikumula hata Daniel, hazikumula, na zilikuwa na njaa ya ajabu. Unaona? Na zikararua wale wengine ambao walikuwa wanawapeleka. Unaona? So nataka kuambia hivyo kwamba don't give in, usi give in. Usiogope na kitu, simama na msimamo wako uliothabiti. Fanya kile ambacho unajisikia kwamba hiki ndio Mungu, jisimamie. Wale wakina Meshaki, Shadrach na Abednego walifikiria mengi, wakajua hapa kuna siasa fulani inacheza hapa, tukikubali kukula hii chakula tumeshashikwa tayari. Kumbe cha maana tusikule chakula, maana hii chakula ambao wako wanatupatia ndio chakula ambayo mizimu pia inakula, ndio hii chakula ambao wanawapelekea mizimu wao, na sisi tukikula tutakuwa tumechangia. So nataka kukupatia jambo la kujifunza.
Usihusike katika mambo ambayo yanaendelea. Kubali kusimama imara, kubali kumuelekea Mungu, kubali kumwambia Mungu ya kwamba huu ni wakati wa kujitukuza. Huu ndio wakati Mungu unapaswa kuonekana. Ikiwa wale ambao wamepata masindano na wenyewe hawajapata masindano, wote wataishi, na ikiwa Mungu ataamua, kile Mungu ataamua kitatendeka. Ndio sababu ndugu yangu ningekuambia kwamba jiweke kabisa huru, jisikie huru, simama. Sio lazima uhusishwe katika mambo mengine. Jisimamie. Sio kwa sababu ya safari ukubali kutoa maisha yako, kumpoteza Yesu Kristo. Sio kwa sababu ya chakula, kwa sababu utaambiwa hutaenda kwa soko, hutafanya hivi. Hapa kwetu wamoja wameanza kupeana hata makadi. Unabeba ile kadi yako, wanaibeba, wanakupatia kadi. Ukishapata sindano ya pili, unaenda unabeba kadi yako huko kwa hospitali, wanaiweka katika system zao juu ya hiyo nini. Sasa inakuwa sasa ni mambo mengine tofauti. Lakini nataka nikuambie hivi mpendwa mtazamaji ambaye unanifuata saa hii asubuhi ya leo, ya kwamba usikubali, simama imara. Msimamo wako ndio utakupeleka kwenye unajisikia. Msimamo wako ndio utakufanya kuwe thabiti. Lakini ikiwa uta give in, basi haya, hatujakataa. Mungu ameponya walio wengi, walio wengi. Kuna Wamarekani wengi, kuna watu wa hapa Canada, kuna watu Afrika ambao wamegonjwa hizo corona na kila siku. Kumbuka Mungu amesema mtakula sumu na haitawafanya kitu. Mtakula sumu na haitawafanya kitu. Ukiwa naamini tu basi. Lakini kitu nitakwambia, simama imara, usi give up. Ukiamua kufanya decision, simama kwenye decision yako. Usianguke kabisa kusema kwamba ho sijui nini. No, simama. Simama imara kama vile Daniel alivyosimama. Hakumwacha Mungu hata dakika ya mwisho, hakumwacha Mungu. Unaona, Meshach, Shadrach na Abednego hawakutingizika. Imagine wanakubali kuingia kwenye tanuru ya moto juu ya huyu Yesu. Lakini wengi watumishi wa Mungu wa siku hizi wakitingizwa tu, wakiwaambia tu kwamba hautasafiri, hautasafiri, anakimbia haraka haraka. Sasa mtumishi unapasha kuwa role model. Ukiwa role model unaonesha mtazamo mzuri. Lakini acha nikwambie, hakuna kitu kitatokea katika ulimwengu huu ambao Mungu hatawaambia watu. Mungu atawajulisha manabii wao. Na hizi zote ni dalili za mwisho ambazo tuko tunazipitia. Ukisoma katika Ufunuo, hii mambo yote iko katika Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kiko wazi, kinaonyesha haya mambo yote jinsi yatakavyotendeka, yote katika kitabu cha Ufunuo. Unaona? Maandishi yako kabisa yanaandikwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba kutatokea hii, watu hawatanu. Mpaka nikakumbuka jana muimbaji nani Naboti tulinabi tu akaimba aseme kuna siku ambayo itakuwa hakutakuwa kununua wala kuuza ama kununua. Unaona, akaimba hiyo wimbo. Sasa saa hii zinaanza kutimilika. Mida ambayo tuko tunaenda ndani wa ndugu ni mida ngumu sana ambayo inahitaji tu mkono wa Kristo. Lakini nataka kuhimiza, simama imara, usikubali kuachilia Mungu wako kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kitu fulani. Basi ilikuwa ni kukuhimiza tu na kuambia kwamba simama imara. Ijalishi kipindi utakuwa ndani, ijalishi situation utakuwa ndani, just stand firm. Unaona? Baki kwa msimamo wako. Mungu yule ambaye atakukinga. Mungu alitupatia kinga za mwili na zinaendelea kuwa katika mili yetu. Hakuna siku Mungu atatuacha. Maana kuna kazi bado tuko nayo, kuna huduma bado ziko kati yetu, hazijaisha, hatujamaliza hizo huduma. Unaona? So kwa hivyo vita lazima vitakuwa. Wale ambao watapigana vita ni wanani? Ni wale watakaoshinda, wale watasimama imara ndio watapiga vita. So kwa hivyo nataka kukuhimiza tu nikwambie kwamba simama imara. Nipenda nikukumbushe nikwambie, lakini mwisho akawa conqueror. Ukikumbuka kwenye msalaba ambapo askari alisema, akasema kweli nimeamini kwamba alikuwa mwana wa Mungu. Baadaye ndio watakubali, lakini kwa sasa hawawezi kubali. Wakati ambapo wataona una survive, wakati ambapo wataona wewe unaishi bila kupata hiyo ndui yao hiyo, ndio watakubali kwamba kumbe Mungu anaweza kutenda. Kumbe Mungu anaweza kutenda. Vumilia tu, Chukua muda wako, muombe Mungu, mwambie Mungu akuongoze zaidi, maana kuna nguvu nyingi katika damu ya Kristo. Unaweza ukaichukua na ikakuwa neutralize kabisa na ikawa sans effet. Lakini nataka kukuhimiza tu ya kwamba usipoteze imani yako juu ya kitu fulani, maana kuna watu ambao wameamua kuchukua kwa sababu sio kwamba wanataka, lakini kwa sababu ya hali fulani wanalazimika kuchukua. Kwa sababu ya kazi tu anakubali kuchukua, kwa sababu ya sijui ya nini tu anakubali, lakini utashi wake hakukuwa tayari kuchukua. Unaona? So ningetaka kuambia tusikuje kuwa kama tusikuje ku give out. Inaitoka ku give up ama ku give in. Tusikuje give in. Unaona, tubaki tu to stand firm, tusi give in. Ikiwa na wewe unasema hutachukua, baki vile. Baki vile, Mungu atakulinda na atakuchunga. Na ikiwa unajisikia kwamba wewe utachukua, it's okay. Chukua na umwambie Mungu aibadilishe, yabadilike mai katika mwili wako, yabadilike damu katika, ibadilike damu. Yesu ana uwezo, maana akatuambia seme hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, mimi ninazifanya kuwa nyeupe kama theluji. So ile dawa inaweza ingia kwa mwili, ikiingia kama dawa ya kufanya madhara fulani, lakini Mungu akaibadilisha. So lazima mbele uende uchukue, mwambie Mungu, kama vile tunachukuaga Saint Cène, kama vile tunachukua meza matakatifu ya Bwana. Unapochukua unaamini kwamba ile meza inaenda kukutakasa katika mwili na kila kitu na magonjwa. Biblia inasema na magonjwa yote na kila kitu, unapochukua meza ya Bwana inasafisha. Wakati wote ule utaenda kuchukua ile ndui, fanya nguvu yote, mwambie Mungu, chukua hatua ya maombi, mwambie Mungu naenda kuchukua na nairendre sans effet. Naenda kuirendre. Usiende kwamba ndio tumaini kusema kwamba hivi nimechukua nimekuwa na garanti ya maisha. Hapana. Mwambie Mungu ninaenda nikichukua hii ninaichukua, lakini ninaacha yote mkononi mwako. Maana hatujui kile kinaweza kutokea. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu hatatuacha, maana kuna kazi kubwa tungali nayo. Ametuponyesha sisi. Mungu alituponyesha. Tulikuwa wagonjwa akatuponyesha na tuko hai. Na tumeendelea na maisha na tuko vizuri. Kuna watu wametupatia miaka 2 ya kuishi, kuna wengine wametupatia miaka, lakini hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu kazi yake ni kulimit maisha ya mwingine, lakini sio ndio yenye Mungu anasema. Ile Mungu anataka. Ikiwa Mungu hajamaliza purpose, mtumishi wa Mungu Mega, Timotheo Mega akahubiri akasema kwamba kuna mambo mengi ambayo unapotenda dhambi inapunguza maisha yako katika ulimwengu. So na dhambi inaleta kifo. Unaona? Wakati ambapo unafanya dhambi, obvious maisha yako yatapunguka kwa sababu utakuwa unaenda kinyume cha Mungu, na Mungu atakuwa iko na kupunguzia siku zako za kuishi katika ulimwengu, maana hutakuwa na maana. So nataka kuambia hivi ya kwamba simama imara, usimame imara na utashinda. Lakini usiposimama imara, acha nikwambie, utakuwa na muda mgumu sana katika ulimwengu wa leo. Unaona? Sasa hii watu wanatamani, waliokuwa Ulaya wengi wanatamani kurudi Maafrika. Sasa shida inakuwa utarudi namna gani? Utarudi namna gani? Hakuna barabara ya kurudi. Utarudi utaenda wapi? Utapita wapi? Kuna barabara. Kile kitu utatumia chote wanakuambia ulete kwanza hiyo kitu. Sasa utafanyaje? Unakuta sasa wengi wanakuja wana give in. Unaona? Nataka kukuhimiza kwamba kaa imara, simama imara. Yule Mungu ambaye alikupatia ahadi akakuambia kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Bwana Mungu wako, alijua kwa nini alikuambia kwamba yeye ni Bwana Mungu wako. Na ndio sababu unapashwa usimame kinaganaga katika imani yako, katika kila hali simama imara ukiwa naye yeye. Na nilitaka tu kuweza kuchangia na wewe katika hii kitabu cha Daniel, Daniel 6 mstari wake wa kwanza tushuke mpaka hata 20 pale upate historia za Daniel. Na pia katika hiki kitabu tuko na historia ya Meshake, Shadrake na Abednego, ambayo hizo ni historia ambazo zinatembea pamoja. Ni historia ambazo zinaleta nguvu sana kwa Mkristo. Wakati ambapo unakumbuka historia ya Daniel, jinsi gani Daniel aliweka kwenye tanuru la kwenye tundu la simba na simba zikashindwa kumkula. Hiyo ni kitu kimoja cha ajabu. Tena.